Odinga kwa kunipenda kwake angepeleka jina langu, lakini rais aseme hapana. Mimi naamini singesimama hapa leo kama PS. Kwa hivyo nikimshukuru baba kwa mkono wa kulia, pia kwa mkono mwingine nina haki zote chini ya jua ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. William Ruto kwa kutupa nafasi kwanza kama vijana, na pili kama jamii yetu ndogo hii ambayo imepata nafasi kuwa PS. Kwa nini nasema mambo ya jamii, ndugu zangu? Naomba mnisikize kidogo. Kuna jamii ambazo leo hii zikisimama kuhesabu ni wangapi katika jamii zao wamekuwa PSs, wamefika zaidi ya 100 na bado hawanyamazi, wanaongea mpaka leo. Ni kwa nini sisi tunyamaze wakati tumehesabu Francis Baya, tumehesabu Fikirini Jacobs, tumehesabu wawili peke yake? Hatuwezi kunyamaza. Na ndio maana sisi kama jamii ya Pwani tulikuwa upinzani kwa sababu ya shida za Pwani, za dhuluma za kihistoria. Na nyinyi tumeona sasa hivi muda ambao tumekaa upinzani na muda ambao tumekaa kwa serikali, ni ipi ambayo inaonyesha ishara ya kwamba tunaweza tukapata suluhisho za shida za dhuluma za kihistoria? Ni wakati sisi tumeingia serikali. Mwaka jana Disemba tulikuwa pale Malindi. Mwaka jana Disemba, huyu mheshimiwa waziri alikuwa, mheshimiwa Spika Kingi alikuwa, mheshimiwa Mvurya na magavana wetu hawa wametumwa na rais kwamba wamepewa bajeti ya pesa zaidi ya bilioni 2 kwamba tunataka tununue mashamba ya absentee landlords ili wagawanyiwe wenyeji wa Pwani. Hiyo ni baada tumeingia serikali, si baada ya sisi kuingia upinzani. Ndugu zangu, mimi naomba kwa heshima na unyenyekevu, ninyi mmesikia mtu anaitwa Uhuru Kenyatta hizi siku za majuzi anatajatajwa sana kwamba anasukuma mtu fulani, kwamba anataka hivi. Mimi nataka niwaulize wa Pwani, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, nisikizeni. Naomba mnisikize. Asante sana mamangu. Asante, nashukuru mamangu. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu, ninyi mmesikia Uhuru Kenyatta siku za majuzi, siku za majuzi ODM, naomba tutulie. Siku za majuzi mmesikia Uhuru Kenyatta anatajwa kwamba anasukuma watu wachukue uongozi. Mimi nataka niwaulize wewe Mpwani mwenzangu, ndugu yangu, Uhuru Kenyatta amekuwa kila kitu, kwanza babake. Uhuru Kenyatta amekuwa waziri. Uhuru Kenyatta amekuwa rais vipindi viwili kwa heshima ya Wakenya. Tena haoni umuhimu wa kunyamaza, haoni umuhimu wa kutulia kwake, bado anang'ang'ana awe na mkuu katika serikali. Wewe unataka kwenda upinzani, utakuwa mgeni wa nani wewe Mpwani? Kama Uhuru Kenyatta na pochi lake zito la babake, la mamake na lake yeye mwenyewe, tena na lazima awe kwa serikali ya 2027. Ndugu zangu, wewe Mpwani unaenda upinzani, utakuwa mgeni wa nani huko upinzani? Mimi waziri nataka nikuombe. Waziri, mimi nataka nikuombe. Waziri, mimi nataka nikuombe. Kwanza mahali ambapo imefika, sisi tu kwanza tuko kwa serikali. Kwanza tuko kwa serikali. Na pili, hatubanduki kwa serikali. Sisi hatubanduki kwa serikali. Na kuomba waziri, mimi nitaleta akili yangu, nitaleta tajriba yangu kidogo ya kuhakikisha kwamba naleta mchango wangu katika safari ya kuikomboa pwani hii na kuinua jina la Mpwani hapa Kenya na katika mataifa ya nje pia wajue kuna mtu anaitwa Mpwani. Mimi nakuombea ndugu yangu, na mimi niwaambie wa Pwani, kama umeenda kuomba Mungu akupe mtoto na mtoto amepatikana, anza kumfuga kwanza akue, usimwangushe ukaenda ukaanza kuomba upate mwingine wa pili. Fuga kwanza yule uko naye, itakuwa ni hasara kubwa. Tumuombee huyu ashuke chini, then tuombee mwingine apande juu. Huyu ambaye yuko juu tuendelee kumshikilia asonge mbele kwa manufaa yetu sote. Imemchukua miaka mingi kufika hapo na itatuchukua miaka mingi kupeleka mwingine. Tumsaidie yeye, sisi tukae nyuma yake, tupafike pale ambapo tunataka kwenda. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Long live the defiant spirit of Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.
Asante, asante PS Fikirini. Nataka.
Ni waalike sasa maseneta wote ambao wako hapa waje hapa juu.